Tuseme tu kwamba mechi ya leo Simba tumepata testi halisi ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Unapocheza mechi kama hii wiki moja kabla ya kucheza mechi ya kombe la kimataifa, mechi ya kombe la shirikisho, unafurahi kwamba wachezaji wako wanapata ile ladha halisi ya mechi ngumu, timu yako inapata ile upinzani halisi, na niwapongeze kwa kweli Dodoma Jiji, hakika hii leo wametuonesha kwamba soka letu linazidi kupanda, na ndio maana ligi yetu ni ya 10 kwa ubora Afrika kwa sababu ya viwango vya timu kama hizi za kina Dodoma Jiji. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba pamoja na ubora wao waliokuwa nao hii leo, lakini mwisho siku ni kwamba wamekutana na Simba Sports Club ambayo ina malengo ya kushinda kila mchezo, ina malengo ya kuonesha ukubwa wake. Kwa hiyo mwisho siku pamoja na ubora wao na nidhamu yao yote, lakini tumefanikiwa kuwaadhibu, tumefurahi.
Na Ahmed, maneno yalikuwa mengi kwamba penati zinakoswa, penati zinakoswa. Chama leo kaiweka kambani. Unadhani tayari tatizo limeshatatuka lile la penati?
Tatizo la kwenye mpira huwa halitatuki mara moja. Mechi iliyopita Kagere alikosa, lakini Kagere huyu alifunga kwenye mchezo dhidi ya Azam FC kule Zanzibar. Kwa hiyo leo unapata, kesho nakosa. Ndivyo ilivyo maisha ya mpira wa miguu, na ndio maana kila siku kuna kufundishana, kila siku kuna kuelekezana. Leo hii Chama amepata, lakini unaweza kashangaa mechi inayokuja Chama huyo huyo anakosa. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba shida imetatuliwa, lakini niseme tu kwamba tunaendelea kufanya marekebisho kwenye kila makosa ambayo yanakuwa yanajitokeza, hasa hili la penalti ambalo limekuwa tatizo gumu. Na hata ukitazama tumepata penalti, lakini mashabiki wa Simba walikuwa hawana raha, hawana furaha, hofu ni kubwa, kila mtu kashikilia moyo, hamna ambaye ana uhakika kama hiyo penalti itakuwa ni goli. Lakini namshukuru Mungu, Chama ametokoa, tukapata penalti, tukapata goli, goli ambalo hakika likaturejesha mchezoni.
Utofauti wa alama bado ni 8 dhidi ya Yanga ambayo yuko kileleni. Ushindi wa pili mfululizo, pengine unaiona Simba tayari naenda kurejea kwenye nafasi yake pale kwenye kilele cha msimamo wa ligi?
Hayo ndiyo malengo ya Simba, ni ushindi wa pili mfululizo, lakini ni magoli 5 ndani ya mechi 2. Tafsiri yake ni kwamba ukiangalia timu yetu ina develop, inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lengo letu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Bado tuna mechi 13 mkononi. Hii ndio kwanza round ya 17. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kushinda kila mchezo. Ikifika round ya 29, round ya 30, bado kuna gap la point 8. Tutakuja hapa tena na kusema jamani, msimu huu umeisha patupu, tuangalie msimu unaokuja. Lakini kwa sasa bado tunaendelea kupambana, bado tuna matumaini na moyo kwamba muda wowote timu yetu itarejea kwenye ubora wake na hatimaye kukaa kileleni.